Na mpenzi mtazamaji, siku ya leo ni ya furaha hapa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nami nahakikisha furaha hii ambayo watu wanayo, nayo unaweza kuipata kutoka kwa watu mbalimbali. Ninaye pembeni yangu hapa Padre Prosper Kessy wa shirika la ndugu wadogo wa Francisco wa Kapuchini, ambaye yeye ni paroko wa parokia ya Mtakatifu Anton wa Padua kule Zakiemu Mbagala. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari yako?
Habari yangu ni nzuri sana na tunaona tuna furaha sote siku ya leo. Hebu tushirikishe furaha yako kidogo.
Kwa kweli mimi nina furaha sana kwa sababu hawa maaskofu kwenye historia ya maisha yangu waligusa maisha yangu. Mfano Padre Mchamungu, mimi nilitoka parokia ya Karmeli ambayo ni karibu na parokia yake. Kwa hiyo yeye wakati anakuja kuadhimisha misa pale, wakati akiwa likizo, mimi nilikuwa natumikia misa yake. Kwa hiyo nilikuwa mdogo. Kwa hiyo amekuwa askofu, ninamshukuru sana Mungu. Yaani ninaona ni mtu ninayemfahamu. Alafu Padre Msomba alinifundisha mimi kule Jordan Morogoro, alinifundisha church history. Kwa hiyo ni mwalimu wangu, ni mtu mmoja mzuri kweli, ni mpole, yani hata hajui kukasirika, ila ni mtu, yani ni mtu smart sana. Tutafurahia sana. Kwa kweli nina furaha sana na ninafurahi waliopewa uaskofu ni watu ambao nawafahamu na kwa kweli ni watu Roho Mtakatifu hawakosei. Wewe unaweza kukosea lakini sio Roho Mtakatifu. Nakwambia mimi mwenyewe ninavyojua, Roho Mtakatifu hawezi kukukosea. Na kwa jinsi ninavyojua, kwa logic yangu na ubinadamu wangu na namna yangu ya kufikiria, Roho Mtakatifu hakosei. Wale ni watu wazuri.
Ninyi mapadri wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam ambao mnafanya utume ndani ya jimbo hili, mmewapokea maaskofu hawa wapya sasa. Je, kwa upande wenu waweza kuniambia lipi ambalo unaweza kuzungumzia kama mapadri mlivyowapokea hawa, mna furaha gani labda nyinyi ya pekee?
Kwa kweli tuna furaha kwa sababu unajua askofu akiwa peke yake tu, jimbo la Dar es Salaam ni kubwa sana. Kwa hiyo sasa wakiwepo hawa watatu itakuwa kuna huduma nyingine ni rahisi sana. Kwa sababu kuliko kwenda kupanga foleni hata ofisini unamsubiri askofu mkuu alafu nani ndefu, queue ni ndefu, alafu ndefu ndefu mpaka uje umfikie, au pengine au siku ya kipaimara labda anakuja tu dekano. Unajua inakuwa kana uzito unapungua kidogo. Ukweli ndio kuna uzito fulani, ila akija askofu bwana akiingia pale na wale watoto wanajisikia kwamba nini askofu amekuja. Lakini sasa dekano anakuja pale, ndio sawa, ni askofu amekwambia ukatoe nini, ukatoe kipaimara, lakini akija askofu inaletaga sense nyingine tofauti.
Na kwa upande wa waamini pengine unaweza ukawa na ushauri gani kwao ukiwa wewe kama mchungaji wao pia kwa upande wa parokia yako?
Kwa upande wa waamini wawapokee, ni watu wazuri. Waamini unajua wengine hawajui, unajua Msomba sijui ni nani, mimi nawafahamu. Ni watu wazuri. Yaani wao wenyewe kama unajua mtu akiongea maneno matatu unaweza ukajua hali yake ya kiroho ikoje. Unaweza kuona hata zile speech zao zilivyokuwa smart. Yaani unaona ukishaona mtu anaongea anamalizia tuombe tufike mbinguni, ameshajua lengo la wito wake ni nini. Ndio hivyo. Kwa hiyo popote unapoenda uhakikishe, unajua kuna usemi wa wazee unaosema kwamba mbwa akikaa mahali huwa hasahau hapo mkia wake, anaondoka nao. Kwa hiyo ikiwa ni padri umeenda sijui mahali pengine kwenye sherehe fulani, ukiwa mahali tembea na upadri wako, usisahau. Kwa hiyo hawa hata kuchaguliwa kwao ni kwa sababu walitembea na upadri wao. Kwa askofu sio mchezo. Umesikia yule shehe alivyokuwa anaongea, kwa askofu sio mchezo. Sasa ndugu yangu, nakushukuru.
Ndio.
Acha mimi niende nikapige msosi. Haya.
Baba, mimi niache tena moja ya mwisho. Busara ya wahenga moja tu nahitaji.
Moja.
Hiyo uloingizia tu iache pembeni. Niachie moja ya mwisho ambayo inahusiana na siku ya leo.
Ni moja tu ambayo jana nilisema, nikasema hivi kwamba kama mtu akikwambia kwamba sikio lako limechukuliwa na mbwa, usianze kumkimbiza mbwa kwanza. Liangalie kwanza sikio kama lipo, kama lipo. Wengi wanaanza kukimbiza. Hii ina maana kuna mtu anaweza akakuletea umbea, akwambia wewe ni mbaya, watu wamekusengenya hivi na hivi na hivi. Usianze kukimbia na kuanza kuhangaika na huyo mtu kumtafuta, amenisema hiyo, amenisema si, jiangalie. Hivi vitu alivyoviongea vina maana gani? Vina ni affect nini? Naweza nikaishi bila hayo maneno. Unaishi. Kwa nini mbona ulikuwa unaishi lakini baada ya kusikia umesema unaanza kupata pressure? Kwa nini? Kwa hiyo sio kila unapoambiwa sikio lako limechukuliwa na mbwa ufikiri limechukuliwa kweli. Liangalie kama lipo. Asante.
Namna angalia sikio langu nalikuta bado lipo, na najua kwamba wambea wote na wanafiki wanaozidi kunisemea pembeni yao ni maneno tu. Mimi naungana na Mungu nikiendelea kufanya utume nikikwambia kwamba hapa utume unaendelea. Mimi ni Daniel Anton Lingwentu, niseme kwa heri. Nyuma kamera yuko Asa Stewart, chini Jugo Media.